Tutaanza na Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba ufafanuzi kwenye swala linalohusiana na mradi wa TACTIC ambao unahusiana na ujenzi wa stendi wa jiji la Arusha. Utakumbuka kwamba tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ilitangazwa tenda na tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024 mkandarasi anaitwa MS China Junks Corporation alishinda tenda hiyo kwa kiasi cha shilingi bilioni 23 na milioni 591. Lakini baadaye ilivyokuja kufika tarehe 12 mwezi wa 9 yalikuja maelekezo badala ya kupewa mkandarasi huyu apewe mkandarasi mwingine ambaye alibidi kwa bilioni 31 na milioni 36 ambayo
Mheshimiwa Gambo, kwenye kifungu kama hiki chenye mshahara wa waziri hakizungumzii jambo mahususi kwenye eneo mahususi. Linatakiwa kuwa ni jambo ambalo ni la jumla, na ndio maana imetajwa hapo iwe la kisera.
ndio.
Sasa likiwa ni maalum lazima uwe umekitafutia kifungu huku, alafu ukipiga hivi mimi nakuruhusu unasimama, unataka ufafanuzi unaweza kulitaja hilo. Lakini likiwa ni jambo ambalo linahusu Arusha pekee itakuwa kidogo hapa haliingii kwenye kifungu hiki cha mshahara wa waziri.
Sawa Mheshimiwa Spika, lakini hapa kuna hasara kama ya bilioni 7 na hili ni jambo lenye maslahi kwa taifa letu. Kwa hiyo ningeomba kupata mwongozo wako kwa sababu tuna hapa.
Sasa ni kweli ukishataja bilioni 7 ni kweli ni kubwa, lakini maadam linahusu eneo mahususi, kifungu chetu 122 kinatuwekea masharti ya namna ya kusema hapa kwenye waziri. Kwa hiyo hata kama kinahusu trilioni itakuwa ni ngumu kukiingiza hapa.
Ndio. Sasa mwongozo wako Mheshimiwa Spika, tunaokoaje gharama hizi ili tupate fursa uelezee vizuri zaidi.
Sasa hatuwezi kutumia kifungu hiki Mheshimiwa Gambo. Kwa hiyo we keti.
Sawa, nashukuru Mheshimiwa.
Keti alafu uangalie kifungu kingine unachoweza kutumia hiyo hoja ambayo unaweza kuileta. Waheshimiwa Bunge, kanuni yetu ya 122 inaweka masharti hayo. Kwa hiyo ukitaka kuleta jambo lingine unatafuta mahali pengine pa kuingilia. Waheshimiwa Bunge, nalo jina la pili hapa la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kuomba ufafanuzi kutokana na shule chakavu nyingi na kongwe nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali.